Mimi Steven Moses nilipanga kwamba sitashuti wala sitaposti kitu chochote mpaka siku 30 zipite, lakini nimekumbuka najilisha mwenyewe. Yaani mimi najitegemea mimi na mimi ananitegemea mimi. Ndipo alipokuja huyu Bairam akaniambia tufanye tangazo, nikamwambia aka mimi sifanyi.
Tuungishane jamani, sisi sote ni ndugu. Unaona kama hapo biashara yangu wewe ushainunua na mimi natakiwa niinunue ya kwako, japo siijui. Steve, ongea, lakini usifanye tangazo.
We tangazo siwezi kufanya. Pale Mlimani City kwa pembeni, yani mkabala na Mlimani City kwa pembeni kuna sehemu moja inaitwa Kisinia Restaurant. Yote yatafanyika, lakini jamani lazima tule. Hii miili inahitaji chakula, na chakula kama mnavyokijua cha pale Kisinia Restaurant ni wanachonifurahisha bwana, wahudumu wasafi wapishi. Sasa ukishapikiwa chakula na mtu msafi ni yante. Sasa pale Kisinia Restaurant mkabala na Mlimani City, Ijumaa ambayo ni kesho, wako hewani. Ni raha iliyoje!
Na chakula cha Kisinia Restaurant ni barabara kabisa.
Sasa nilipokuwa naambia nifanye tangazo, wewe usingeweza.
Usingeweza.
Kumekucha, kumekucha.
Hapa ndio shilingi ngapi?
50,000.
10,000.
Kuna mambo ambayo mwanadamu huwezi ukajisimamia kabisa. Pale ambapo unasingiziwa mambo ya uongo, unasimamishwa mahakamani na mashahidi wa uongo wanasimamishwa, hata la kusema unashindwa. Unahitaji mkono wa Mungu.
Shika shika vitu. Hapa ni wapi?
Hapa panaitwa Moro Super Furniture.
Jamani, sikiliza. Unaona kitanda kama hivi? Unakuna mwanangu hujarudi uko wapi? Haina hata wewe unalala sehemu kama hiyo, anze kuhangaika. Hata akae mwanaume wako huko wiki mbili wiki tatu. Wewe unalala sehemu kama hizo una shida gani?
Eti Dabeti njoo da nalala mwenyewe. Dabeti mshirikishe kwenye mambo ya kulala. Eti Dabeti njoo nisaidie usiku. Hivi hapo unaweza kulala usiku ukaogopa?
Wamulikie sehemu kama hizo. Hiki kitanda unaota ndoto za kitajiri tupu. Sikiliza jamani, pamoja na yote, leta huku kaka, leta tutangazie show. Niko Morogoro jamani, leo usiku kuna show, kwa hivyo Dogo Sele, kwa hivyo Juma Jicho. Inafanyikiwa wapi hiyo show?
Hiyo show bwana inafanyikia pale Ottoland Hotel kuanzia saa 1 88.
88. Ottoland Hotel pale 88. Steve Mweusi nitakuwepo, Juma Jicho atakuwepo, nipo na timu nzima yote pamoja na Dogo Sele atapanda stage.
Njoo na mpenzi wako, usipigane na wenzako.
Kwa nini umekimbilia kwenye mpenzi? Hivi Juma, Juma huwa hataki chochote. Dada yangu, punguza ubunifu. We mwenyewe shahidi. Yaani ndio siku ya kwanza umeenda kwenye geto la mwanaume, tayari ushatandika kitanda, ushafua majinzi, ushamwita mme, unataka kuongea mpaka na wazazi wake. Umeona haitoshi, eti unampa na ushauri wa kimaisha. Usile hotelini unamaliza hela. Nyie ndo mkiachwa mnakuja kutusumbua sisi status. Ukiona cha nini? Wenzako wanawaza watakipata lini? Kenge wewe, punguza ubunifu.
Huyu mchezaji sawa na wakina Pacome hawa wawili na Aziz Ki huyu mmoja kama mnavyomuona, muamini tu, sawa? Unavyoniamini mimi niamini, muamini tu na huyu na mkataba. Mchezaji hapo uko sehemu sahihi, sawa? Utapewa tu mkataba. Na hawa ni wauzaji wa magari wanaleta Akio Motors kama mnavyoona, usijali, yaani uko sehemu sahihi, sawa? Usiwaze kabisa. Bosi, nadhani mchezaji mwenyewe umemuona huyu hapa, na kwa jinsi alivyoniambia yeye shuleni alipokuwa anacheza mpira, wale mademu wa shuleni wakishika tu mpira, usitumizie usitumizie, na ikitokea ameumia, wengine hata shuleni hawaji kabisa.
Allah!
Mchezaji, katika maisha yako ya kucheza mpira.
Ushakosa penalti?
Sijawahi.
Ina maana unapata zote?
Ni swala la muda tu, hawajawahi kuniamini kunipa nipige.
Wa hapa Mwanza umechezea timu gani kabla ya kuja hapa?
Kusema kweli sijapata timu kweli. Sijapata. Ningekuwa na timu ningetafuta kazi kwa karatasi hizi.
Nyanda, nitakutafuta.
Sawa.
Nitakupatia mawasiliano, Nyanda atakutafuta.
Yaani mtampigia yeye ili mimi ndo.
Nitamtafuta Nyanda.
Sasa kwa nini usinitafute mimi ndugu yangu? Kuna na mambo mengi nafanya nikitoka hapa ndugu yangu nipata ni kazi. Chukua namba yangu.
Nitamtafuta Nyanda. Nyanda, tafuta kuhusu mchezaji wako.
Naam. Haina shida.
Chukua namba yangu, umesikia?
Nitamtafuta Nyanda.
Sitakuja.
Nimesema nitampigia huyo, wala usiwe na haraka.
Hivi wewe unaona mimi sina akili, si ndio? Utampigia umeshinda kuchukua namba yangu hivyo, usinilete tena sehemu za hivi.
Hapa ndipo alipokanyaga na kuacha alama ya unyayo wake.
Alikanyaga likiwa bichi.
Hapana, ilikuwa hivi hivi, ila alichokuwa nakifanya ni kuonyesha uwezo wa utemi wake mbele ya utawala wa Wajerumani. Mwana Marundi huyo.
Mbona unyayo ulikuwa choo chake kiko wapi? Alikuwa anajisaidia wapi?
Mwana Marundi, maajabu yake ilikuwa ni kwamba alikuwa anajisaidia jioni tu. Inapofika saa 12 jua linaenda kuzama, anageuka kuwa ndege, anaruka, anaenda porini, anafika anajisaidia na anarudi nyumbani.
Lile ndo Bismarck Rock jiwe wanasemaga.
No, sio Bismarck, ni Bismarck Rock. Na haya ndio yalikuwa makazi yake Mwana Marundi.
Hizo ni
Hizo ndio tunaita mikuki aliyoichomeka Mwana Marundi.
Alichomeka kwa mikono.
Kwa mikono yake mwenyewe.
We, alikuwa na nguvu gani wewe? Kabila gani umesema alikuwa?
Msukuma.
Eti jamani, mtu kweli kachomeka kwa mikono hivi kalitoboa jiwe.
Na pia labda nikuongezee kitu ndugu mtalii.
Wanaume wa damu naweza. Kuna chips utatoboa jiwe.
Labda nikuongezee kitu ndugu mtalii.
Wanaume wa Sinza.
Ndugu mtalii, nikuongezee kitu. Mwana Marundi alikuwa na uwezo wa kupanda mahindi, muda huo huo yakaiva, muda huo akayapika na yakaiva na akala.
Sasa tu wagaida, unahisi unavyonidanganya mimi mtalii, utalipwa na nani?
Swala la kulipa hilo utalipa, tunaomba nikuhakikishie ndugu mtalii, kwa sababu ukiangalia hapa Bismarck Rock, huu mlima umezungukwa na maji, na ili uweze kutoka hapa ni lazima kamtumbwi au boti kaje.
Wapo watu wanaovusha watu.
Ehe, kwa hiyo ili wewe utoke hapa ni malipo, na boti ya mwisho ndo tunaenda kupanda sasa hivi.
Wale
Nipe maokoto
takupa.
kaka, utabaki sasa.
Nitakupa, njoo nipe, njoo nipe
Nipe maokoto, sitaki kuongeza historia, nipe maokoto.
Ndugu zake na Bisloki wanaishi wapi?
Sasa una maokoto unaongeza, yaani nikianza kuongeza kwanza, unaona haya matunda? Unaona haya matunda? Mwana Marundi alikojoa hapa, mkojo ukatoboa jiwe. Na wanasema ukichungulia sana Mwana Marundi anatokea.
Allah!
Na huwezi kutoka bila kulipa kaka.
Allah! Nakupa.
Pita vizuri, pita vizuri, pita vizuri.
Sasa tuwagaida ambao umeipa story nusu.
Ndio.
Tendo la ndoa alikuwa anafanyia wapi?
Kwa mke mkubwa au mke mdogo?
Alikuwa na wake wangapi?
Alikuwa na wake watatu, ila mmoja alikuwa ni mchepuko.
Allah! Allah! Allah!